Hii ni Alama na leo tunazungumza na Shamila Ndwangila almaarufu kama Bi Star. Ametueleza mengi namna ambavyo aliingia katika sanaa mpaka alivyoshawishiwa sasa kujiunga na kikundi ambacho kilimjenga haswa, kilimpa jina, kikamtambulisha rasmi kwenye ulimwengu wa tamthilia kipindi hiko sanaa za maigizo. Na sisi sasa tukapata kumfahamu, tukamfuatilia na tunamuenzi kupitia kipindi hiki cha Alama. Sasa wakakubembeleza kwa saa 5, toka saa 1 mpaka saa 5.
Nikawaambia mimi napenda sana kuimba. Director akasema basi sawa, ngoja tukuache jifikirie, maana kuna Kaole B. Nilikuwa naitwa kujiunga kwenye Kaole B. Kulikuwa na Kaole ile ya mwanzo ya kina Cheni Mashaka na kina Bihindu, kina Mzee Mpwagu. Sasa kuna Kaole B ndo sisi sasa.
Alafu kuna Kaole B.
Kwa hiyo wenyewe wamekaa wameona bora kuna haja ya kuongeza wasanii. Mimi nimeingia Kaole B. Lakini nikamwambia siwezi. Direct
Kwa nini ulikuwa unajiona huwezi? Kwa nini ulikuwa unajiona huwezi?
Niseme tu ukweli. Mimi binafsi sipendi uongo. Yani maisha yangu. Kwa hiyo nimeona yani neno kuigiza ni yani kuishi uongo.
Ni kuishi uongo.
Kwa hiyo maisha yangu yote nitakuwa naishi kwa uongo kwa nini?
Uongo.
Alafu swali lingine nilikuwa namuuliza Muhogo Mchungu. Faida yake ni nini? Yaani faida. Kwa sababu huku kwenye hichi kikundi kidogo nacheza, napata shilingi 2-3. Yaani hii faida yake ni nini? Mimi kutoka hapa kwenda kuigiza, yaani maigizo naigiza afu napata hela. Ananiambia Bi Star, huwezi jua mbele itakuwaje. Yaani sawa sasa hivi ndio hivyo tunajitolea, na tunajitolea mpaka maisha mangapi jamani, mimi siwezi. Maana mimi maisha yangu nilikuwa napenda pesa tu, yani niendelee. Yaani siwezi kufanya kitu lazima niulize, yani faida yake, faida yake ni hii.
Kina manufaa gani?
Kwa hiyo alichonieleza kilikuwa hakuna mashiko. Kwa kipindi kile nikaona hakina mashiko, ambapo majibu nayapata sasa hivi. Nikamwambia mimi siwezi bwana. Kwa hiyo director akawasema basi sawa, ngoja si twende, ila huwezi kujua utatoka na sanaa gani, kwa sababu kuimba ni sanaa na pia hata maigizo ni sanaa. Ila huwezi kujua kama ni sanaa gani itakutoa. Nikamwambia basi asante. Sasa wakaondoka zao.
Wakaondoka zao.
Lakini mimi nina tabia, iwe nimekukosea, sijakukosea, yani nikiona tu kitu ambacho labda nimesema au kitu chochote nimeambiwa, lazima nikae na kujiuliza kama nimemkosea mtu, hivi kweli nimemkosea au nachuja kwanza, ilikuwa sahihi au sikuwa sahihi.
Nilikuwa sahihi au sikuwa sahihi?
Lazima kama binadamu lazima uwe na vitu hivyo. Kwa hiyo nikawa ile sauti inanirudia, yani inasema vipi, yani huwezi kujua sanaa gani itakutoa. Yani ile sauti inanirudia,
Ile sauti aliyokutoa aliyokupa sasa kiongozi Crescent Muhenga.
Kwa hiyo Muhogo akaniacha siku ya kwanza, pili akaja. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nimekubali.
Nimekubali.
Akaniambia sasa umekubali, lakini pale Kaole hatuna swala la undugu.
Tusijuane.
Tusijuane. Nenda pale, fani yako ndio itakayo kufanya uwe pale. Na Muhogo hakuniambia, kumbe tendo la siku ya kwanza ukifika ndio ilikuwa interview. Ya hakuniambia Muhogo. Ukifika tu ndio interview. Kwa hiyo kama utakuwa wewe umesema wenzio, umenyali wenzio, umefanya nini au umefocus.
Hiyo shauri yako.
Yani hiyo ndio ilikuwa interview, lakini hakuniambia. Basi na akasema hata yule director hata ukimuona ni kumsalimia tu, fanya humjui, hatuna undugu pale.
Sianze kumuuliza uliza habari za toka jana sijui nini.
Nikamwambia sasa mimi nafanyaje? Mimi nina asili ya uoga kwenda yani kikundi sehemu ambayo siwajui. Anasema jitahidi tu. Kweli siku ya kwanza nimeondoka na wangu ana miezi 3. Kachanga. Nimebeba, nikamwambia kuna kisehemu cha kumlaza mtoto. Nikabeba na kigodoro changu na kineti cha mtoto na nguo za kumbadilishia. Nimekwenda. Nikakalaza katoto kangu. Kaole tulivyoingia kulikuwa kuna fani ya kwanza, kitu cha kwanza mazoezi ya viungo, alafu kuna fani ya ngoma. Kinachofuata kuna hisia ambayo ndio hii tunaishi nayo sasa hivi, alafu kulikuwa na kuimba. Kwa hiyo kama una fani zote hizi pale, zote zilikuwa zinafanyika. Kwa hiyo nilipofika pale mazoezi sikufanya ya viungo.
Lakini ndio ilikuwa siku yako ya usaili.
Ya kwa ndo hapo sijui maskini wa Mungu.
Mazoezi ya viungo, nikamwambia yule mtoto mnayemuona nimemzaa kwa operation, niliogopa.
Unaanza kujitetea tetea.
Maana nimewaona pale unabadilisha nguo, wana yani mavazi tu peke yake vile nifanye vile nifanye mazoezi.
Vipensi pensi na nini, unaona huwezi.
Nikaongopa. Japokuwa sipendi uongo, lakini sasa ngoja niongope uongo mtakatifu. Basi huyu mama mwacheni jamani, na hivi katoka uzazini mwacheni. Nimekaa na nimewatizama walivyomaliza, tukaingia kwenye muogo namuona. Na ukumbuke ndo tumetokea wote huku, nimemkaribisha kwenye kikundi changu.
Anakutazama tu kazi ya jicho. Ndio.
Basi nimekaa pale ikaja ngoma. Sikuvumilia kwenye ngoma.
Mgodi wewe.
Alafu tena ngoma ndo hiyo hiyo ya Songea, Kioda.
Ukasema hapa mimi nitajiachia. Aha, nifikiri kwa Lizombe tena.
Na hiyo ilikuwa Kioda hiyo, wakina Bambo ndo wanapiga. Basi nimeingia pale naimba, nacheza, Bindu ananitazama hivi. Watu wote wananitazama, anasema huyu katoka wapi na ngoma?
Ada kumbe.
Alafu nacheza ngoma yenyewe asili, sio ile yani ile siku hizo wadada wanaita Slay Queen.
Sio ile ngoma ya nani ya kufundishwa fundishwa. Wewe unajiachia.
Kipindi hicho mimi nilikuwa najiachia, nacheza. Yani hapo kama chizi kaona jalala. Basi tulivyomaliza hapo tukaingia kwenye hisia. Hisia ndo tunaingia sasa mmoja mmoja. Hisia ilikuwa ya hasira. Basi nikachezeshwa mimi na dada mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Zamzam. Alikuwa ana hisia kali yule binti. Basi mimi nimefika pale, imefika zamu yangu. Mwogo amekaa pembeni, hiyo siku alikuwa mwalimu Kemi. Haya, mama mtoto, ingia na wewe. Nimeingia pale, nimeingia mimi kwa hasira, hata kile nilichoambiwa kile nimekisahau, nikaijaza hasira yangu.
Ukakisahau.
Nikajua sio maigizo, yani nikajaza zile, unajua zile hasira.
Zile zenyewe kabisa sasa.
Hasira nakwambia. Na binti naye nilimkuta.
Kwa wewe na Zamzam.
Mimi na Zamzam wa hisia.
Zamzam ndio kiongozi sasa wa hisia.
Yani yeye ndo kaekwa ndani, yani ni kama unaenda kumdai.
Ndio.
Sasa mimi nimeingia mule. Yani tena unafungua tu mlango, mnafungua kwa hisia pia. Sasa hilo kwa sababu ya jukwani najua.
Si mna mime.
Nilivyoingia tu nikamkuta, unaingia bila hodi hapa chooni? Nikamwambia sijaona usafi, naona sawa tu na chooni. Watoto wanatazama. Sasa alivyosema vile, hasira, akasema neno lingine, nikaenda nikamshika, nataka kumpiga, nikashikwa na Kemi mkono huko nyuma. Kati, niachie. Niachie, nataka kumpiga kati kubwa. Sasa neno kati sijui.
Ndio.
Kati kubwa, akanikumbatia, sikiliza kipenzi. Na hema, anambia ukiambiwa kati yani ndo mwisho, yani hapa tunaigiza.
Terminology hizo mpya kipindi hicho.
Nikasema mpya sijui chochote, nimetoka nimekaa pembeni na hema, nimekasirika. Akaja marehemu kaka Mashaka na Biko wakanisogelea. Kaka Mashaka akaniambia, binti unaonekana una hasira. Sina hasira. Hivi mtu akikujibu hivi, si unajua huyu sina hasira. Biko akacheka, lakini umecheza vizuri. Asante. Akasema haya. Akaja tena mdada pale, simkumbuki ni nani, akaniambia, basi nenda kaoshe tu maziwa mnyonyeshe mtoto, kwa sababu nilikuwa bado nanyonyesha. Kaenda kweli nikaosha maziwa, nikaenda, kwa sababu nilitoka jasho. Kumbe niko kwenye interview, mimi sijui. Ikatoka hapo tukaingia kwenye swala la uimbaji. Wakaimba nyama yao, wakaimba nyimbo fulani hivi, aliimba kizungu, wengine wakaimba. Wakaniambia, mama mtoto unafanya yote ya kuimba? Nikamwambia ndio naimba, lakini naimba taarabu. Yoyote. Nikasema sawa. Nikaenda pale nikaimba Sanamu la Michelini. Nimeanza kuimba ile beti moja tu. Nawasikia pembeni, umekuja leo leo mara unaanza kutuimba. Jamani.
Ukaonekana kama vile unawanani sasa unawazodoa wenzako.
Safari ya mafanikio ina mtihani. Yaani muoni pale nikaishia pale pale. Basi nikamaliza, yani una nyingine, nikamwambia tayari. Nikakaa pembeni. Nikasema kama nitarudi tena hapa kimoyo moyo.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mungu anajua. Basi nimekaa tu nawatazama. Kumbe inawezekana pale nilivyocheza kiumahiri, mpaka Biindo akachukua nani mtandio, akatoa mtandio akaja akanifunga hivi. Labda siwezi kujua, labda niliwakera watu. Yani unajua ile ukiingia wewe ndo unaonekana. Ehe. Basi mimi nikalani, tulivotoka Baadaye nikaja kuonana na kaka Muhogo siku ya pili. Kaja. Kwanza kabla ya hapo Christian Muhenga akaja, alikuwa anafanya kazi zake kule ITV, ndo amekuja pale jioni. Kwa hiyo mwenyewe anakuja amekaa hivi, naona kina Kemi nani wamemzunguka wa mama, yani wale wa viongozi wote, ila sikuwa najua.
Wale viongozi wa kikundi.
Sasa wakamwambia pale kuwa yule mama mtoto ana mtoto mchanga lakini mkali, yani kwa kila fani, ila kwenye hisia itakuua mtu.
Mkali kweli kweli. Ametisha.
Basi wakanipitisha wenyewe, mimi sijui. Kwa hiyo kipindi kile mchezo ulikuwa unachezwa ambao ndo unaishia ule mchezo wa Hujafa Hujaumbika. Ule mchezo nilicheza kama extra, katika extra nilikuwemo.
Walikuwa sasa kama wanakupima sasa kuona uwezo wako utakuwaje. Kwa mchezo wako wa kwanza ulikuwa ni nini?
Extra.
Fukuto.
Fukuto.
Ambako
Kuonekana kabisa. Manake kwenye extra mpaka unitafute. Kwa sababu tulikuwa kwenye sherehe.
Okay. Umeingia kwenye Fukuto ukafanya vizuri kweli kweli.
Nimeingia kwenye Fukuto na tiketi ya yule mtoto wangu, nimekuwa bi mdogo wa Muhogo Mchungu.
Ukiitwa Star.
Star.
Sasa hapo ndo tueleze sana hilo jina la Bi Star lilipokuja.
Aya, sasa jina langu mimi nimetoka nalo nyumbani na sikujua kama nitakuwa mtu maarufu. Mimi nilipewa hili jina, nimepewa jina Star tu. Star. Nilikuwa napenda sana kucheza disco, kwa mcheza disco.
Ah, Shamila we.
Mabreka, unajua si jamani, kila niseme
Kila zama na kitabu chake, eh? Kwa hiyo ulikuwa mcheza mzuri sana wa muziki.
mzuri, yani mzuri, unaenda yani ile mpaka ile unajua ile ni unashindanisha kikata mpaka kiwilaya. Kwa hiyo wa kwanza, kwa hiyo nikapewa jina la Star.
Na unakuwa wa kwanza.
Kaka mmoja hivi ni shemeji yangu akisha kwa marehemu sasa hivi, yani kaka yake alimuoa dada yangu, ndo alinipa hilo jina.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Basi nilipofika Kaole wakaniambia, mama mtoto, Kemi ananiuliza jina la sanaa, nikamwambia Star. Japokuwa nirudi nyuma kidogo, nilipomwambia Muhogo akaniambia kaza, wale umewazidi ndo maana. Kwa hiyo alinitia moyo, nikawa nimekuja siku nyingine.
Wakakuuliza unaitwa nani?
Nilivyotaja Star, unajua unahitaja mwenyewe si umejua.
Unaitwa Star.
Star, makubwa. Kajalini maji na Star.
Hapo umeimba kinyago cha nini, sanamu la Michelini.
Nimewaimba, tushaanza kuimbana.
Ukaambiwa umewaimba, ukaulizwa jina,
Star.
wakakushangaa.
Sasa hivi ndo najua kwa nini walishangaa.
Walishangaa.
Kwa hiyo wakasema sawa, sasa kwa hii story tunaomba, Muhogo akasema mimi naomba niliweke B ili ijipe uzito kwa sababu mimi ni mtu mzima, kwa hiyo aitwe B Star, tuiwekee nani ijae uzito.
Uzito
Kwa hiyo neno B kalitoa Muhogo Mchungu.
likawa Bi Star.
E B. Kwa hiyo huku Star nimekuja nayo ikaunganika ikawa B Star.
Okay. Na ndio ukaingia nalo kwenye mchezo wa Fukuto.
Nikaingia nalo sasa kwenye mchezo wa Fukuto kama mke mdogo wa Muhogo Mchungu, nikaingia na yule mwanangu na kama mke mdogo wa Muhogo Mchungu.
Okay. Mchezo wa Fukuto ulikupeleka wapi?
Mimi niseme mchezo wa Fukuto ulinipandisha sana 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 sana. Yaani kama kipindi kinavyosema alama. Yaani alama ndo ilipoanzia pale. Japokuwa mimi mwenyewe sikuwa najua kama ndo naacha alama, lakini nilikuwa naona tu ukitembea, yani ile mtu kushangiliwa, siku zile tunashangiliwa kweli kweli, yani kama tunavyoshangiliwa sasa hivi, lakini sijui yani nini nafanya, mimi sijui yani wanachoshangilia ndo wanamaanisha nini. Kwa hiyo jina likawa limekuwa pale. Tena nimeanza kushangiliwa kwenye episode ya kwanza kabisa, sitakuja kuisahau, ya kwanza jina limeanza Bi Star, Bi Star.
Bi Star. Kwani episode ya kwanza ilikuwaje? Tupe kidogo tu.
Episode ya kwanza Muhogo Mchungu, ili ujue Muhogo Mchungu yupo, alikuwa na kajumba kale ndani kuna tetele.
Tetele yuko kwenye kijumba chake.
Sasa yeye hata akienda nyumba ndogo kuiba, yeye kitetele kiko pale nje, baada aingie nacho ndani.
Kwa unajua yupo.
Sasa na pale ilikuwa ni njia ya nyama yao na kibakuli kutoka shule, ndo njia yao. Kwa hiyo Tumekaa nishampikia kala, kitetele kiko pale. Kwa hiyo tumekaa zetu kwenye mkeka. Namuimbia taarabu, yani wizi unaongezeka. Nyama yao wakati amekuja, kitu cha kwanza jicho lake lilipiga kwenye kile kitetele.
Kitetele.
Kwa hiyo alivyopiga macho yake pale juu, alivyoshusha akajua baba yupo. Alivyoshusha chini katukuta pale. Lakini wakati anakuja yeye, sisi tumeanza kumuona, na anavyoangalia kile kitetele kile, Muhogo akanambia, hapa bwawa alishaingia ruba.
Hao ni watoto wa bi mkubwa.
Bi mkubwa.
Wa mama Kibakuli.
Anambia hapa bwawa sasa lishaingia ruba. Tulivyogongana macho, mimi nilitoka moja kwa moja nikajifanya, maana pembeni kulikuwa na majifya matatu, najifanya kama naendelea
kukoka moto.
Shikamoo baba. Ondoka dada. Yaani si unajua tena baba, toka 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 dada. Sasa ole wako useme chochote kile. Mtoto akaondoka. Akaniambia, star, ngoja mimi niende. Naambia bora uende. Na mwenzangu nimetayari uso mdogo kama pilitoni, lile neno sasa. Uso mdogo kama pilitoni, kama pilitoni. Halikuandikwa ila nililiongezea kwa sababu alikuwa akiandika huku anatuwekea vidoti doti, yani chochote kitamu unachoweza kuweka kiweke. Alituamini kwa njia hiyo kwa sababu Muhogo ana maneno mengi na mimi sasa na maneno mengi, alafu tumewekwa sehemu moja na tulikotokea tunajuana.
Wewe na Muhogo mkoje?
Mimi na Muhogo historia kama nilivyokuambia iko hivyo. Lakini ikapelekea, yani Muhogo najua mkewe, wake zake najua, najua familia yake na yeye anajua familia yangu. Mamangu mzazi yuko Ifakara, anajua mpaka kwetu Ifakara. Yani tunajuana sisi ni ndugu kabisa. Lakini kuna kitu kingine mimi na Muhogo kilichoingiliana hapa, yeye ni mshenga, mume ambaye nilionaye mimi. Mshenga wetu Muhogo Mchungu.
Sasa ndo hapo nilitaka kuja tena. Ilikuwaje Muhogo ndo akawa mshenga wako? Ilikuwaje? Wakaa sababu mume uliye naye wewe mlikutana wakati umekwenda kuwa PS ofisini kwake. Baadaye ukaingia kwenye kikundi kile cha Tandale baada ya chama kusema kwamba mwanzishe makundi, ukaingia kwenye kikundi, Muhogo akawa anakuja, na maana ikukuta wewe na mume wako pale wakati wakiwa mchumba wako. Ikawaje sasa Muhogo katika muda mfupi tu huo Muhogo akawa na ukaribu sana na wewe mpaka kupelekea kuwa mshenga wa mume wako nyumbani kwenu?
Ukaribu sana ukawa kwake mume wangu na yeye.
Sio kwako.
Sio kwangu. Mimi ni upo ukaribu tu kwa maana ya hivi tunacheza wote, lakini mume wangu ndo pia, yani tumekuwa kama wote ndugu sasa. Akaona huyu sasa ni mtu wangu wa karibu, ananifaa sana kuwa mshenga. Kwa hiyo vigezo hivyo mume wangu yeye ndo anavijua.
Okay. Okay. Na wakati Muhogo amekuja kama mshenga nyumbani kwenu haikukushtua au ulikuwa umeshataarifiwa kwamba huyu atakuwa mshenga wako?
Haikunishtua, kanipigia simu, wewe mwanamke. Wewe mke wangu nakuja kukugawa huko kwa nini? Nakuja kufanya ushenga. Nikamwambia makubwa. Kwa hiyo akaja akafanya ushenga.
Okay. Na hatimaye ukawa na baba mumeo ambaye mmedumu naye kwa miaka sasa toka ilikuwa ni 99.
Toka 98 mwishoni mpaka sasa.
kuelekea 99 Mpaka sasa. Hongera sana. Mmedumu naye na Muhogo ndo amekuwa pia akihusika katika masuala ya usuluhishi ikitokea matatizo, na kwa sababu ndo mshenga.
Yani Mshenga rafiki yangu, lakini sikumbuki lini alisuluhisha yani.
mshenga afu rafiki yako. Au hamumuhusishi pia?
Yani hatumpi hiyo shida. Kwa sababu hakuna jambo kubwa la kusema mpaka tufike kwa mshenga.
Mengi mnayamaliza wenyewe.
Mengi yani kwenye ili mfike lazima kuna kichachu kidogo kitokee hapa ili muweze kusonga.
Oh.
Kwa hiyo yani tuna ile kuwa tulijuana wawili, tukatakana wawili, tutamaliza wenyewe wawili.
Hamna mtu wa tatu. Hiyo falsafa nzuri. Nafikiri wengi tutaichukua kama mlijuana wawili, mkamalizana wawili.
tumejuana Yani kwanza tumejuana wawili, ngoja nikuongezee, tumejuana wawili, tumekubaliana wawili.
Basi tumalizane wawili. Iwe kwa heri au kwa shari.
Malizane wawili.
Tusiwakere wazazi wala mshenga.
Nafikiri mimi hiyo nimechukua na ninaipenda haswa na bado nina mengi na wewe. Na kwa sasa hivi hebu kwanza twende tena mapumziko mafupi, kisha tutarejea hapa tuje tuzungumze tena na Bi Star Shamila Ndwangila ambaye amejipambanua wazi kabisa kwamba toka akiwa binti mdogo amekuwa ni mfuasi na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na siasa zake pia amekuwa akizifanya wazi kabisa. Je, hili lina athari gani katika sanaa yake anayoifanya? Lina mchango hasi au mchango chanya? Tutakuja tufahamu hapa tukirejea. Kipindi bado ni Alama na leo tunazungumza na Shamila Ndwangila almaarufu Bi Star akitueleza mengi kuhusiana na maisha yake, historia yake na alama ambayo ameiweka katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini Tanzania, na hasa ukizingatia yeye ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kuanzisha michezo ya maigizo katika televisheni au katika runinga ambayo baadaye tuliibadilisha kutoka kuwa michezo ya kuigiza hadi kuwa tamthilia ambazo sasa zinarindima katika vituo mbalimbali vya televisheni. Na hapa sinema zetu tuna tamthilia kadhaa nyingi hasa ambazo Bi Star au Shamila Ndwangila ameshiriki, na bado niko naye hapa. Shamila, umekuwa ukijihusisha sana katika masuala ya siasa na ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi.
Haswa.
Sanaa ina mchango, siasa ina mchango gani katika sanaa yako?
Ina mchango mkubwa kwa sababu utanipenda mimi kwenye maigizo yangu. Na maigizo yangu mimi ni uelimishaji sana, niko kwenye kuelimisha mtu. Yani usipoelimika wewe ataelimika ndugu yako. Ukiwa na mawazo yako utacheka, umekaa peke yako. Kwa hiyo na ninapozungumzia kwenye siasa wa Chama cha Mapinduzi watafurahi zaidi. Ambaye mtu anaona yeye hayuko Chama cha Mapinduzi atanipenda mimi.
Kwa hiyo una miamvuli miwili.
Miwili.
Usimame kama msanii atakupenda kama msanii. Usimame kama mwanasiasa atakupenda kama mwanasiasa. Kwa hiyo huo ndo mchango unaoona.
Ndo mchango mkubwa kwenye taifa langu, kwa sababu tunapozungumzia Chama cha Mapinduzi inagusa kidogo na serikali. Kama Chama cha Mapinduzi imeshika hatamu, imeshikilia muhimili mzima wa nchi yangu, na mimi ndo katika hao wahimili wenyewe. Kwa hiyo mimi naona nina mchango mkubwa kwenye serikali sana.
Kwa hiyo unajiona ni muhimili
Muhimili kwa sababu atasimama kiongozi, yani kiongozi ili labda niweze kujaza watu, kiongozi mimi nitatakiwa nitajaza watu na kiongozi atatoa pale kitu ambacho kina stahili mtu mwananchi au akisikia, kwa sababu kiongozi anafika moja kwa moja kwenye mustakabali mzima uliopangwa pale, azungumze hivi, ambapo kuna masomo tu, hakuna ile kurefresh. Mimi
Unaenda kutoa refreshment. Huyu anasimamia ilani, wewe unasimamia burudani.
umenielewa eh? Burudani. Kwa hiyo mtu pale vitu viwili vikichanganyika anakuwa hachoki, na sio mwanachama tu. Mimi nilikuwa na vyeo vingi tu
katika chama. Okay, miongoni mwao
nilianza kuwa katibu wa vijana tawi la kwa Mashuka kata ya Tandale, nikawa mhamasishaji kata ya CCM, nikawa katibu kata, nikawa mjumbe wa halmashauri kuu kata Tandale, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa kata. Nilipohamia Ubungo kule nikawa mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Ubungo, basi mpaka nilipoamua mwenyewe kupumzika.
Kwa siasa umepumzika?
Sijapumzika siasa, nimepumzika uongozi.
Ila umepumzika Ukiambiwa uchague kati ya siasa na sanaa, kipi utakachokichagua na kwa nini?
Sidhani kama watatuambia kwa sababu
Na mimi nimekuomba chagua kati ya sanaa na siasa.
Sasa kwenye ilani hamna, unaambiwa fanya kazi na siasa iendelee.
Kwa hiyo hapo huna uchaguzi.
Sina uchaguzi, navipenda vyote.
Kwa sababu vyote vinaenda sambamba. Okay, sawa. Na hujawahi kushawishika kugombea nafasi kubwa nje ya wilaya katika siasa?
Niliwahi kugombea udiwani viti maalum, lakini kura hazikutosha.
Pengine hicho ndio kilichokukatisha tamaa ukaona hebu ngoja niachane na mambo ya uongozi.
Hapana, mimi uongozi nimeusomea kabisa. Kwa hiyo kama vitu kama hivi ukiwa uko umeanza navyo chini, wala unaishi navyo tu, haviwezi kunikatisha tamaa, kwa sababu kwenye siasa tunasema tuna kanuni moja tunasema Adui yako wa leo ndio kesho anakuwa rafiki yako. Na rafiki yako wa leo kesho anakuwa adui yako. Hata wewe mwenyewe kimtazamo unaona. Kuna mtu anakuambia nimetoka CCM, mwingine anarudi CCM. Yani iko hivyo, ni kupishana tu, lakini hakuna uadui wa kuendelea.
Ni kupishana tu.
Yani leo kweli leo umenikwaza, umekuwa adui yangu. Yule yule adui kesho atakwambia bwana chukua fomu hii, mimi hata kukulipia nitakulipia, nakupenda sana. Yani ndo tunaishi hivyo. Ndio maana CCM iko.
Sawa. Hivi mumeo anakusaidia vipi katika kazi zako za sanaa? Kwanza yeye bado anajihusisha na mambo ya chama na kwenye sanaa pia yupo?
Ni kiongozi wa chama.
Wa chama. Na kwenye sanaa pia yupo?
Yeye hajawahi kwenye sanaa.
Hajawahi. Okay, lakini anakusaidia vipi?
Kwanza hajawahi. Ananisaidia kwa kunipa company, kwa maana yeye ndo mwanzilishi, kama ndo meneja wangu, yani unaita meneja. Yeye ndo mwanzilishi wa kunishawishi. Hilo kwanza namshukuru sana, si waume wengi wanaokubali. Yaani mwanzo wangu mimi ni yeye. Bila kujali huyu ndo nitamkosa.
Nitaenda kumpoteza au vipi?
Hilo hana, anajali sana maendeleo. Kwa hiyo na ananisimamia sana, hata kukiwa na jambo lolote naambia nenda, unaenda, ndo unaenda basi sawa, hiyo unaweza kaacha. Yaani yuko vizuri kwenye hilo.
Okay. Oh, safi.
Sasa unamwachaje mwanamume kama huyo?
Au utawezi kumwacha mtu anakusapoti katika shughuli zako za maendeleo, anatamani kukuona ukipiga hatua kila siku. Mshikilie bwana shemeji.
Anatamani. Yani yuko kwenye vitu vyenu vya jumla na vyako peke yako. Hiki fanya hiki. Si unajua hiki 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 ni cha kwako. Hiki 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 cha kwetu. Yaani ni hivyo.
Unakumbuka kisa chochote au matukio yote ambayo yalikutokea kutokana na umaarufu wako na jina lako ambayo huwezi kuyasahau?
Zamani sana tuchukulie kwanza kwenye Fukuto. Fukuto kuna sini nilienda kumsusia mwogo mchungu mtoto. Ilikuwa Jumamosi zinaruka. Jumapili maeneo ya Mabibo, asubuhi nilikuwa natoka kwa wifi zangu. Wakati ninarudi nilisaidiwa na baba mmoja, ni fundi seremala yule nafikiri, kuwazuia na kuniingiza ndani kwake. Mkatili wewe, nilipigwa mawe. Yaani unajua unapigwa mawe. Yaani kipindi kile wengine labda walikuwa bado hawajajua sanaa ni nini. Mpaka japokuwa mpaka sasa hivi wanajua Bistar huyu tunayemuona hapa au mwadawa huyu ni yule ambaye ukikutana naye ni atakuchamba.
Okay, kwani ilikuwaje?
We
Hebu nieleze ilikuwaje?
hiyo yani mwogo mchungu, unajua mke ni mke. Kwa hiyo alibaki kwa mkewe, mama nyama yao. Kwa hasira zangu nilienda kumsusia mtoto, alafu tena nilimsusia porini na alikuwa sijui ana mazembe gani huko, anaogopa watu kukaa nyumbani kwake. Nikampa kibuku tu kile nani mwanawe, kibakuli ilikuwa anapenda hela. Baba akajificha kule. Nikaenda kumsusia katoto.
Sasa nieleze ilikuwaje mtaani? Yaani nataka kuona mapokeo, yani jinsi ulivyozingirwa ilikuwaje? Nataka kupata hizo hisia ulizozipata.
Yani wao mimi nilikuwa naona naigiza, lakini wao wameona mimi ni mkatili. Yaani mkatili, wewe umeenda kumwacha mtoto mdogo, mtu yuko polini kule. Yaani nimeonekana mimi ni mkatili, yani sifai kwenye jamii. Kwa hiyo watu walichukulia hivyo. Kwa hiyo yule baba namshukuru, alizuia hivi, akashika kama stuli anataka kuwapiga nao, nikaingia ndani kwao kule.
Okay. Do, pole sana. Lakini ulipata taharuki kubwa.
Taharuki kwangu ilikuwa kubwa, ndio ilikuwa ya kwanza. Alafu kuna mchezo mwingine nilimtia Kemi dadangu upofu. Ile pia nilichukulia mpaka Arabi nikawa nakaa naye. Watu wanakuja nyumbani, nilikuwa nakaa Tandale kwa tumbo. Wanakuja watu mpaka tukutoe macho na wewe. Unajua Kemi naye alicheza yani kama katolewa kweli macho. Kwa hiyo watu ile ikawauma. Wakati huo Kemi anakaa kwa tumbo na mimi kwa tumbo, ni rafiki yangu, lakini bado iliwauma. Nilienda kuchukua Arabi nikakaa nayo. Kwa sababu hapo nilimwambia Christian Mwenga, nikamwambia naomba basi, tulikuwa tukicheza mwisho mnakaa, jamani hii tabia sio yangu, mimi nimeigiza tu, si nini. Ile akaniambia tusiwazoeshe hivyo. Niambia sasa mimi jamani, mbona napata mapresha, huu mchezo ulikuwa unaitwa Zizimo. Ikabidi mimi niende nikachukua Arabi kwa kujiokoa. Mtu nikiona amenigusa tu niko naye.
Arabi hapa niko nayo.
Ile sasa pia iliniumiza sana.
Kwa Zizima na Fukuto ndio ilikuwa matukio ambayo huwezi kukaa ukayasahau.
Siwezi kukaa kuyasahau.
Shamira Star. Tunikuite Star watoka kipindi hicho. Star, nakutamani sana kipindi kile ukiimba taarabu. Nakutaka sana kipindi kile umesoma Kaole pale ukaanza kuimba ile Sanamu la Michelini. Ningependa nami uniimbie kidogo Niseme kweli yaliyomo yamo, maki umesema tu umewahi kuimba taarabu, wewe unapenda taarabu, na kuna kipindi pia nimekuwa nikikuona kwenye baadhi ya michezo ukiigiza unaimba imba. Nipe kidogo.
Mtihani. Nitakuimbia nyimbo ambayo sini ya kwanza kabisa ambayo nyama yao alitufuma na kaka yake na baba yake. Unaweza kupenda kuimba lakini sauti imo.
Sawa, twende hivyo hivyo tu.
Pendo lanipa adhabu, najikuta niko kwako.
Oh.
Oh, pendo lanipa adhabu, najikuta niko kwako.
Mashallah, mashallah, mashallah. Sauti imo. Nashangaa kwa nini hukuendelea na kwenye taarabu. Ungekuwa mbali sana ukichanganya umaarufu na machachari yako kwenye kuigiza na taarabu huku. Inabidi tukusajili. Au unasemaje?
Sawa.
Shamila, nakushukuru sana kwa kujumuika nasi katika Alama, na hapana shaka watazamaji wameridhika haswa na yale ambayo umeyazungumza, ingawa historia yako ni pana sana, mengi tumeyafupisha kwa sababu ya muda.
Sawa sawa.
Tunaamini wakati ujao tutapata nafasi zaidi ya kuzungumza.
Amina, inshallah.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana, asante, asante.
Shukrani sana. Na mtazamaji, tulikuwa na Shamila Ndwangila almaarufu Bi Star akitupitisha katika historia yake, changamoto, mabonde na milima aliyopita na alama ambayo ameweka katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini, akianza toka huko katika michezo ya kuigiza, wakatengeneza daraja, wakaseti benchmark, na wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakiingia katika sanaa ya maigizo wamekuwa wakitamani kupita kama njia ambazo Bi Star amepita. Kila anapocheza watu wanamsifia, kila anachokifanya watu wanakifuatilia, na wengine wakimgeza namna ambavyo amekuwa akifanya katika sanaa ya maigizo na sasa tamthilia. Na ni mengi tumeyapata, ni mengi tumeyafahamu, lakini tulitamani tuzungumze mengi zaidi na zaidi, lakini kama unavyojua tena watu wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Basi kwa sasa tuseme asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na mpaka wakati mwingine, adios.
Ndivyo acha kule bandarini nikawa mtaani huko, yani mimi nina njaa kali.
Kwa ulikuwa unafanya kazi bandari?
Lakini sasa je, fundi ndo nikatambulishwa kwa Raymond Allen Bishanga Maisha Rutamu Kamara.
Ni nani?
Tukawasha gari, hela mafuta hatuna, tunamuombaomba huyo huyo Kelly tena. Kipindi kile Will Smith ndiye alikuwa na show yake inaitwa Fresh Prince of Bel-Air. Ukipeleka story ikienda ikiisha watu wow, JB kaja kaperform. Unapotoka mtaani unaambia ile bonge mmelipata wapi? Balaa! Kwa sababu ugomvi ulianza kwa kina dada hao. Sijui nani anaringa, nani anachelewa. Ndio maana mara nyingi nawaambia Kanumba alifariki, hakutakiwa kufariki. Lakini it's hard. So mimi napenda sana watoto na sipendi watoto wangu wapate shida. Na mwaka 26 wa ndoa, kulala nje ya nyumbani kwangu kwanza kwa kuuzi hata siku hii